Naweza nikasema ni mguu mzuri na tulikuwa tunastahili kuwa hivyo kwa sababu kwenye CHAN Tanzania ni top 5 ya ligi, si ndio? Na wachezaji wanaocheza kwenye CHAN sio wale wa AFCON, kwa maana ya tunakutana na wachezaji wengi wanaotoka Ulaya au wanaotoka nje ya Afrika. Tunakutana na wachezaji wengi wanaotoka au wote wanaotoka kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo sisi tunastahili hiki tulichokipata kwa maana ya ubora wa ligi yetu. Lakini timu imekuwa na ubora wa maandalizi. Lakini timu imekuwa na motisha ambayo imetengeneza morali kubwa, kwa maana ya serikali imetengeneza motisha kubwa kwa wachezaji, TFF imetengeneza maandalizi bora kwa kikosi, lakini benchi la ufundi maana yake limejituma na wachezaji wenyewe wamejituma, na mashabiki kwa kiasi chao wamejitahidi kujitokeza kwa wingi. Na ni jambo ambalo limefanya Tanzania kuandika record, kwa sababu tunahesabu mechi tatu, lakini kabla ya mechi tatu hapo tuna mechi nyingine za kwenye pre-AFCON. Timu yetu ilifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo utaona timu imekwenda kama mechi sita bila kupoteza. Ni jambo zuri na ni jambo la ambalo linatupa nafasi ya sisi kuona kuna kitu fulani tulikuwa hatuna kinawezekana. Kwa hiyo niseme tumeanza vizuri na I hope tutamaliza vizuri.
Hemed Morocco mzawa ambaye tunasema amefanikiwa zaidi, unamzungumziaje?
Unajua Morocco amekuwa kwenye hii timu, bahati nzuri na mimi nimekuwa nipo karibu nao mara nyingi. Amekuwa kwenye upside down zote za kikosi cha Taifa Stars. Na kama unakumbuka alikabidhiwa timu ikiwa kwenye AFCON. Baada ya mechi ya kwanza kupoteza dhidi ya Morocco, akakabidhiwa timu kwenye AFCON yeye, tukatoa sare mbili na Zambia pamoja na DRC. Na uliona hata DRC walikwenda mbali sana. Tulicheza na timu bora lakini aliweza kufanikiwa kufanya vizuri. Lakini juzi hapa alikuwa kwenye timu ya under 20, umeona hawakufanikiwa kufanya vizuri. Na tena amerudi kwenye timu ya wakubwa amefanikiwa kufanya vizuri na benchi lile lile. Kwa hiyo wana hizo ups and downs zote tunaziona, yeye, Julio, Mgunda, lakini kuna Osama yule ambaye yeye ni Mwalgeria mwenye pia asili ya Saudi Arabia. Maana yake ni watu ambao wanashirikiana na wameshajua ubora wa timu yao. Lakini niwakumbushe pia timu yetu ina wachezaji wengi ambao wengi ni vijana vijana. Lakini tuseme tusitoe and tusiwe wachoyo wa fadhila. Tuseme pia shukrani kwa Simba na Yanga. Ile hatua ambayo wamekuwa wakipiga kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya either ni Champions League au Confederation Cup za CAF, wamekuwa wanawajenga zaidi wachezaji wetu. Leo mchezaji kama Baka au Dickson Job au Kapombe au Mohamed Hussein hawezi kuwa na hofu tena na mechi zote za kimataifa kwa sababu ni level ambayo wamekuwa wakiipitia muda wote. Hii inawafanya wanakuwa comfortable na kufanya vizuri zaidi, na ukiangalia defense yao kwenye mechi tatu imeruhusu bao moja tu. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kuwa ni sehemu ya strength ya kikosi chetu, ile hatua ambazo Yanga na Simba ambazo wamekuwa wakifikia. Kwa hiyo ni jambo zuri, na niseme muunganiko huu utaendelea kutusaidia kwa muda mrefu, kwa sababu pia ukiangalia wachezaji kuna mchanganyiko wa age. Wako na umri mkubwa na wako na umri mdogo, na wengi wameingizwa pia, ukiwaangalia bado ni wadogo zaidi. Kwa hiyo kuna nafasi ya Tanzania kuendelea kufanya vizuri na kuzoeana, kwa sababu timu imekuwa inatoka kuanzia kwenye under 17, under 20 na sasa hivi wanaenda kuenda kwenye senior team.
Jembe, swala la Mzize limeshika headline, kila mmoja anazungumza lake. Wakala wake Jasmine Razaki amezungumza, amepokea ofa kutokea Esperance ya dola milioni 1, lakini kuna ofa ya Al Masry dola 700,000. Yanga bado wamekaa kimya, kwa maana wanasema hauzwi mtu hapa, dili limegoma. Unazungumziaje sakata hili la Mzize, lakini neno lako kwa Young Africans kumruhusu kijana kuja kutafuta malisho sehemu nyingine?
Mimi kwanza navyoliona hili swala, sijui kwa nini kuna vile vitu vyepesi vinavyowezekana au kama haviwezekani visiende straight kuliko kuingia kwenye kila kitu lazima kiingizwe kama kwenye propaganda hivi. Yani hata jambo la kawaida lazima lionekane kubwa, liingizwe kwenye mzunguko mrefu, lionekane atajwe mtu fulani, fulani azungumziwe, asipozungumziwa yani yeye inaonekana kwamba jambo halipo. Mimi naona ni vitu vya kizamani vimepitwa na wakati. Lakini kwenye swala la Mzize mimi ninachokijua, kulikuwa kuna ofa hiyo ya Qatar. Alafu kuna ofa hizi mbili, moja ya Egypt na moja ya Tunisia. Na taarifa nilizonazo ni kwamba ofa ya Qatar klabu imezungumza na klabu kwa maana ya Yanga na wamekubaliana, lakini haijazungumza na management ya mchezaji. Na utaratibu ni klabu izungumze na klabu nyenzake, alafu baada ya pale izungumze na management ya mchezaji. Alafu ofa ya Egypt ambayo inatoka Al Masry Ni klabu imezungumza na klabu, imezungumza na mchezaji kwa maana ya management. Hali kadhalika hivyo hivyo Tunisia kwa maana Esperance. Na ukiangalia kwa Esperance wao ofa yao ndio kubwa zaidi kuliko hata hiyo ya Qatar. Kwa kama ni hivyo, mimi nilikuwa nafikiri ni vizuri sana kuliko kutengeneza hii iwe kama marumbano tena, kutaka kuonyesha ni kila kitu cha Yanga kikitaka kufanyika lazima kiingie kwenye mgogoro, labda tukuze social media au tufanye kitu fulani. Badala yake waangalie tu maslahi pia ya Mzize. Yanga kama club ndio wenye haki namba moja kwa sababu they are owners of the player, na lakini management ya mchezaji ambayo hata wao Yanga wamesha saini mkataba ulisainiwa mwaka 2022 kwamba management ya mchezaji itakuwa chini ya huyo wakala wake Yasmin au ni meneja wake Yasmin. Basi ni vizuri tu kila mmoja aheshimu pati ya mwenzake, wakae kwa manufaa ya Mzize, basi wakubaliane kama ni klabu, kama ni maslahi, kile kinachowezekana, ili wamsaidie huyu bwana mdogo aweze kusonga mbele kwenye maisha yake. Marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi alisema maisha ni hadithi. Kwa kwenye hadithi ya Mzize kutoka dereva bodaboda, kutoka hawezi hata kupata kodi, anakutana na mtu kama Yasmini ndio anaanza kumsaidia hadi anakwenda kununuliwa milioni 1, labda anaweza kulipwa mshahara dola 10,000 20. Nafikiri ni story nzuri sana ya maisha yake. Kwa hiyo ni vizuri wakampa priority yeye kama kijana ambaye anatafuta maisha yake, na tujue kwamba nyuma yake ana familia, haiwezi kuwa familia ya matajiri, ndio maana yeye aliendesha bodaboda ili aweze kuwasaidia familia yao. Kwa hiyo wasichukulie kitu kama cha kuchezea maisha yake, waangalie maslahi yao au waangalie lile lenye uwezekano la kuifanya Yanga ipate maslahi yake, kijana apate maslahi yake, baada ya pale aende akaendelee na maisha yake, kwa sababu kwa nguvu yake amejitolea kadri ya uwezo wake akiwa na Yanga. Yanga wamempa platform na yeye kaitumia vizuri. Basi kama wa Yanga wataka kufaidika wafaidike, na kijana anafaidike, afu akaendelee na maisha yake.
Mzize ana thamani ya dola milioni 1.
Nataka nikwambie kwa Afrika moja ya tatizo kubwa sana ni striker. Na hata ukiangalia wewe leo, hata kama una mdogo wako anataka kucheza defender, kama unaweza kumbadilisha akaenda kucheza striker, basi lifanye hilo, kwa sababu ndio shida kubwa sana. Tuliwahi kumjadili Mzize hapa, nilikuwa nakwambia kama tukiachana na Boko ambaye anakwenda kustaafu kwa Tanzania, striker alikuwa anakuja pale kipindi kile kwa ni Mzize. Lakini wewe angalia Mzize amekuja, hata hiyo consistency amefanya vitu vyake kama misimu miwili mitatu, anaenda kuendelea kufanya vizuri. Angalia Tanzania imeweza kukataja mastriker kama 4, 5, 6, wote wamekwenda wanapotea. Anakuwa mfungaji bora si Salim Aye msimu huu, baada ya pale kesho humuoni. Anakuwa Abdulrahman Musa si msimu huu, msimu unaofuatia haumuoni.
Abraham Musa, Lianga.
Kwa hiyo huyu Yanga msimu unaofuatia haumuoni. Kwa hiyo sio jambo dogo kuwa striker afu ka maintain ile aina yako ya uchezaji, aina yako ya kufanya vizuri. Na umemwona Mzize wakati ana maintain amekuwa anapanda zaidi. Afrika kuna shida ya ma strikers.